Mpendwa msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, karibu tusali novena kuelekea Dominika ya Misioni ambayo kwa mwaka huu itakuwa tarehe 18 ya mwezi wa 10 mwaka 2020. Katika novena hii tuna dhamira ya kuuisha umisionari, tukikumbuka kauli mbiu umebatizwa na kutumwa kutangaza Injili. Dhamira ya pili ni kusali rozari takatifu kwa lengo la kumwomba Mungu na kumshukuru kwa utume wa kanisa. Na tatu, kuombea uenezaji wa Injili. Katika novena hii tutakuwa na nia ya kila siku. Novena siku ya tano. Dhamira ni kuwaombea wagonjwa wote na watu wenye shida mbalimbali. Tunasoma kutoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 9 aya ya 20 hadi aya ya 22.
Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akagusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamuona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ewe Kristo.
Mpendwa, yule mwanamke aliyeponywa na Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na imani kweli. Bwana wetu Yesu Kristo alimponya mwanamke aliyetokwa damu kwa muda mrefu, ilimpa amani na furaha ambayo alikosa kwa muda mrefu. Tunapopatwa na magonjwa na matatizo mbalimbali ya maisha kama vile mafarakano, kunyanyaswa, kuteswa, kufukuzwa, kudhulumiwa, kunyimwa haki na mengine mengi, nasi tunakosa amani na furaha. Tunakuwa pia na wasiwasi na hofu juu ya maisha yetu. Aliye na uwezo wa kuturudishia amani na afya ya maisha yetu ni Bwana wetu Yesu Kristo, aliye mwanzo na mwisho wa uzima wetu. Vivyo hivyo, tunapoenda kupata matibabu hospitalini au tunapotafuta suluhu ya tatizo lolote katika maisha yetu, tumtangulize Mungu. Mfano, ikiwa ni ugonjwa, yeye ndiye mwenye uwezo wa kutuponya na anatuponya kupitia tabibu huyo. Kwa pamoja tusali sala hii. Mungu Baba wa mbinguni na mwenye huruma, tunawaleta wagonjwa wote walio hospitalini, walio nyumbani na wale wote wenye matatizo mbalimbali ya maisha. Baba mwenye huruma, tunaomba uwarudishie uzima wagonjwa wetu, wapate faraja na amani ya rohoni na mwilini, kama ulivyomponya yule mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu kwa muda mrefu, ili waendelee kukufuata na kukutukuza. Baba mwema, tunawaombea pia wale wote wanaosongwa na matatizo mbalimbali ya maisha kama vile mafarakano, kunyanyaswa, kuteswa, kufukuzwa, kudhulumiwa, kunyimwa haki, kukosa chakula, janga la njaa au majanga mengine ya asili. Wewe uwe suluhu la matatizo hayo na waondolee kishawishi cha kukata tamaa kuwa wewe umewaacha, bali kwa matatizo hayo waone kuwa Yesu yu karibu nao na anaandamana nao katika maisha yao, kama yeye alivyotuahidi kuwa atakuwa nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tunaukimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Bwana awe nanyi,
Nawe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.